Imepokea na kuridhika na kubariki uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kulisuka upya Baraza la Mawaziri na taasisi mbalimbali zilizohusishwa na ubadhirifu ulioonyeshwa kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ulioonyeshwa kwenye taarifa za kamati za kudumu za Bunge na ulioonyeshwa kwenye mijadala ya wabunge. Kamati Kuu imepewa taarifa kuwa Rais ameamua kuwawajibisha mawaziri, watendaji wa serikali na baadhi ya watendaji wa mashirika ya umma kwa uzito wa jinsi walivyoshiriki kwenye ubadhirifu mbalimbali ulioonyeshwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, kwenye taarifa za kamati za Bunge na kwenye mijadala ya wabunge mbalimbali. Kwa hiyo kamati kuu imepokea taarifa hiyo, imebariki na imeridhia, lakini imemtaka rais atekeleze uamuzi huo haraka na mapema iwezekanavyo. Inatosha.
Inatosha.
Shida ya kuchelewa, you don't get that mood, yeah?
No, unajua alikuwa anasumbua bwana, tunani tushtue sisi tuka mdao. Sawa. Kwa hiyo maana kikubwa ni kwamba maamuzi ya kubadilisha ni maamuzi ya kwake rais.
Ni ya kwake yeye rais.
Yeye ndio aloamua.
Yeye amekuja tu kutupa sisi taarifa.
Kama chama amewaambieni
Na nyinyi ili muweke story vizuri, kilichotokea ni nini? Kwamba sisi kama kamati kuu wameleta taarifa ya baraza nani ya bunge, waziri mkuu kwa sababu ndio mwenyekiti wa ile party caucus ya chama, analeta taarifa yake kueleza kilichotokea. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye ndio kama waziri mkuu huku ameleta taarifa ya kilichotokea kwenye baraza la wawakilishi. Zile taarifa zikajadiliwa. Baada ya kujadiliwa ndio tukaja na maazimio hayo kwamba kwanza tunazipongeza hizi taarifa za mkaguzi kwa sababu uamuzi wa kuifanya ile taarifa ya mkaguzi mkuu wa serikali iwekwe public ni uamuzi wa serikali. Unajua zamani ilikuwa inakuwa table, ni uamuzi wa serikali umewekwa pale. Kwa hiyo tukasema hili ni vizuri. Lakini kulikuwa na makelele kwamba CCM inawabinya wabunge wake wasijadili. Hili tumesema hapana. Kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, wabunge hao wana uhuru wa kujadili utendaji wa serikali yao. Kwa hiyo tunawapongeza kwa uamuzi na ni kwa kutumia haki yao ya katiba.
haki yao kati
Sasa baada ya pale sasa tukapokea taarifa ya rais sasa. Rais umechukua hatua gani? Kwa sababu yeye ndio analetewa zile taarifa. Sasa rais umechukua hatua gani? Rais akasema mimi nilichofanya hapa nimekusudia kuwawajibisha mawaziri waliohusishwa na ubadhirifu wa aina mbalimbali. Lakini pamoja na mawaziri, unaweza ukamtoa leo waziri, kesho ukamleta mwingine akaingia kwenye mtego ule ule kwa sababu ya mfumo. Kwa akasema tushughulike pia na mfumo, tuende mbali zaidi ya pale wabunge walipoishia. Wabunge wameishia kwenye waziri. Sisi tuende mbali, tushughulike na mfumo. Na namna ya kushughulika na mfumo ni kushughulika na watendaji, including makatibu wakuu, including kwenye hizi nani, kuna mashirika ya umma ambayo yameonyeshwa kwamba kwa namna moja au nyingine yamekuwa na ubadhirifu. Kwa hiyo hawa nao wafanye nini?
wajibishwe.
Wawajibishwe.